Yesu asifiwe. Unapofanya jambo la ajabu, unapofanya chukizo, uwe na uhakika hilo chukizo linatengeneza harufu mbaya. Watu wanaweza kusimuliana mambo yako, watu wanaweza kuzungumza mambo yako, watu wanaweza kusafirisha ubaya. Okay. Wakati Musa, kitabu cha Kutoka, alipomuua yule Misri, kwa sababu alimkuta anapigana na Muisraeli, anampiga Muisraeli, alijua amesaidia, lakini kumbe Waisraeli wenyewe wameshamuona. Alipowakuta wao kwa wao wanapigana, akawaambia, kwa nini mnapigana? Wakamwambia, unataka kutuua na sisi kama ulivyomuua yule Misri. Unapokuwa umeingia katika dhambi, unapokuwa umefanya machukizo, hata kama wewe uliamini unachofanya ni kitu sahihi, usije ukajidai jambo hilo litabaki kwako. Harufu yake inasafiri na kuwafikia watu wengi zaidi. Musa akajua jambo hili limetambulika na limejulikana, ikabidi akimbie, akaenda huko kuanza kuchunga kondoo wa mkwe wake. Lakini kilichomuondoa ni nini? Ni harufu mbaya ya kile alichokifanya, kwa sababu alimwaga damu isiyokuwa na hatia. Dhambi inanuka. Unaweza ukaamini nitaificha mahali, lakini hutakuja kuamini wakati utakapoisikia na kuiona iko nje. Dhambi inanuka. Na sasa madhara yake ni kama yafuatayo. La kwanza, inakufanya usijiamini, upoteze ujasiri, uishi kwa wasiwasi. Inakufanya usijiamini, inakupoteza, uishi kwa wasiwasi. Siku zote mtu akiwa ananuka hawezi kuwa na ujasiri, hawezi kuwa ana amani, hawezi kuwa mtu ambaye anajisikia. Wakati fulani anakuwa na wasiwasi, anajihisi hivi. Oh, wow. Wakati ninahubiri namna hii, kuna mtu anaweza kusema, kuna mtu ananisema hapa. Niliwahi kuhubiri sehemu moja, baada ya kuondoka nikatumia ujumbe. Nimemaliza mahubiri namna hii, nikatumia ujumbe. Mambo ya kuwa unanidiscuss alafu unaleta madhabahuni, usirudie tena. Nilitumia ujumbe muumini huyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anajua yuko naye karibu, kwa hiyo na kwa sababu mimi niko karibu naye anajua bila shaka hapa mtumishi hasemisemi, anasema kwa sababu kuna kitu ameambiwa. Nataka nikwambie wewe ulikuwa hujui, dhambi inanuka, na hivyo hauwezi ukaifunika ukasema utaiokoa, lazima itatoka, na kama ikitoka inakufanya uishi maisha ya wasiwasi, upoteze ujasiri, ufikiri kwamba kila mtu anakusema wewe. Inakufanya upoteze ujasiri. Biblia kwenye Waebrania nasema nini kwa habari ya ujasiri? Waebrania pale 10. Yes.